Wako. Unaelewa Yesu ametokana na ukoo wa Daudi. Nami nitaufanya imara ufalme wake. Ufalme wa nani utakuwa imara? Wa Kristo. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina Watu wakisoma hapo wanasema nani aliyejenga nyumba?
Langu.
Maana Daudi aliposikia huo unabii, watu nani akaja? Nani huyu? Nafikiria Sulemani alipokuja watu wakafocus kwamba Sulemani ndiye atakayejenga. Hata nafikiria Daudi hata yeye alikuwa anafikiria ni nani? Daudi maana alikuwa mtu wa mwilini bado. Yeye alifikiria ni Sulemani atachengea Mungu. Na nafikiria kuna maandalizi kidogo Daudi amefanya kwa ajili ya hilo hekalu. Tumia kipaza sauti ili tusaidike. Nataka tuelewe Daudi amefanya maandalizi kidogo kuhusu, maana alipopewa unabii huu alifikiria ni mtoto ambaye atatoka kiunoni mwake ambaye alikuwa nani? Sulemani.
Sijui nielezea, ni kama leo usikie mtoto wako atajenga nyumba. Kwa hiyo uanze kununua mabati, misumari na vitu uanze kuweka, ndio ile siku atakuja kujenga nyumba akuja apate vifaa ziko tayari.
Bas, very good. Zikiwa tayari.
So ndio kitu Daudi alifanya, alikuwa
Yeah.
Alinunua kiwanja, ile kiwanja
ameshaweka.
Very good.
kuna huyo mtu alikuwa anataka kumpea, naye akasema hapana, lazima akaramishe, ndio sasa kijana wake akikuja ajenge pale.
Mpigie makofi bwana. Nice. Wewe umeshikanisha sasa. Sasa hebu unaona vile hapa inasema hivi, yeye ndiye atakaye, hiyo ni 13. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. So Daudi aliufocus kwa nani? Kwa mtoto kabisa atakayezaa. Lakini Mungu alikuwa anazungumza unabii kumhusu nani? Kristo. So hii nyumba atakayojenga Kristo ni kanisa la Mungu. So atakayetoka kwa viuno vya nani? Vya Daudi ndiye atakayejengea Mungu nini? Daudi ameambiwaje? Mtoto atakayezaa ndiye atakayefanyaje? Atakayemjengea Mungu nyumba kwa jina lake, si ni kweli? Ni sawa? So tumesema hapa Mungu hakuwa anazungumza kwa habari za nani? Alikuwa anazungumza kwa habari za nani? Za Kristo. Kristo ndiye atakayejengea Mungu nani? Wakati ule sasa, wakati wa Daudi, manake Kristo ndiye atakayenichengea nyumba kwa jina. Tuko pamoja? So nyumba ya Mungu sio hekalu ambalo Sulemani alijenga. Tuko pamoja? Very good. So hii nyumba atakayojenga Kristo ni kanisa la nani? La Mungu au mwili wa Kristo. Haleluya. Tutajadili sana huko mbele kuhusu hayo. So Sulemani alifanya kama unabii. Haleluya. Sulemani kujenga hekalu ulikuwa ni kama lugha ya picha kuelezea kile Kristo atafanyaje? Atafanya. Haleluya. So Sulemani alifanya kama unabii pia kwa kujenga hekalu. Tuendelee na Matendo ya Mitume 13, 13, 35 mpaka 37. So ona nimesemaje? Sulemani kujenga hekalu ilikuwa ni lugha ya picha kwa kile Kristo atafanyaje. So hekalu ambalo Sulemani alijenga si nyumba ya nani? Ya Mungu. Ilikuwa ni lugha ya picha. So Sulemani alihubiri habari njema za Kristo kupitia lile hekalu. Haleluya. So tunaweza tukasema Sulemani pia alimwamini nani? Kristo. Haleluya. Alihubiri. Sulemani kujenga hekalu, watu hawakuwa concentrate kwa hekalu, walikuwa waone picha ya nani? Ya kile Kristo atafanya. Haleluya. Na ndio unaona Waisraeli hekalu lile ndio lilipomolewangwa, silishabomolewa. Lenye Yesu anasema Mathayo 24 kwamba wanamwambia walipotoka hekaluni wanafunzi wakamwambia kuja uone vile ile hekalu linarembeka vile liko hivi. Yesu akawaambia kuna siku zinakuja alitapaki jiwe juu ya jiwe nini litapomoshwa lote hili. Ile hekalu lilipomolewa. Hakuna hekalu la Sulemani kule Israeli, yule Yerusalemu kule lilishaangushwa chini. Tuko pamoja? Na huo unabii Yesu aliwaambia wanafunzi hili litapomoshwa hili. Hekalu lile watu walikuwa wamelifanya kama ni Mungu wao.
Walikuwa wameamini hekalu zaidi ya Mungu. Hapo ndio walikuwa wanachinjianga wanyama kule ndani na kutoa kafara za dhambi na kadhalika na mambo yote yale. Humo ndio Yesu aliwatorokeshanga mbio huko wakiuza njiwa huko ndani. So nyumba kama hii yenye tuko ndani haitwi nyumba ya Mungu. Hii nyumba ni nyumba ya nyumba ya Mungu. Sisi ndio nyumba ya Mungu na hii ni nyumba yetu. So hii nyumba ni ya mtu, si ni kweli? Ni yetu kwa namna tunalipa, tuko hapa. Tukiondoka inabaki ya nani? Ya mwenyewe, si ni kweli? So hii si nyumba ya Mungu. Hili ni jengo la wanadamu. Nyumba ya Mungu ni nani? Ni mtu ambaye amemwamini nani? Kristo. Amefanywa makao ya milele. Haleluya. Hivyo ndio Biblia inatazamwa. Haja kuambia watu sasa tunaposema hivi, njooni nyote nawakaribisha katika nyumba ya Mungu. Kile kinafaa kiingie kwenye mawazo yako si jengo, bali ni gathering, ni ule mkusanyiko. Tukikusanyika wote pamoja, sisi ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Tuko hapa wote hivi, sisi ni nyumba ya Mungu. Tukiondoka, nyumba ya Mungu imeondoka, inabaki nini? Jengo liko empty.
Na ili uelewe, unaona hata kwa mfano kama hatuko kwa jengo, tuseme tumekutana pale kwa uwanja, tutasema bado hilo ni nyumba la Mungu.
Ya Mungu.
So si hili jengo linafanya iwe nyumba la Mungu.
Ya. Popote mmekutania, hata hapo nje chini ya mti, mkiwa pale waamini, mtasemaje? Wale wanakuja karibuni katika nyumba ya Mungu, maanake ni wale ambao ni waamini wamekusanyika pamoja, ni nyumba ya Mungu. So inasemaje 35 mpaka 37?
Kwa hiyo anena na pengine hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu.
Alikuwa ni nani hata waje kuona uharibifu? Ni Kristo.
Yes.
Very good.
36.
Kwa maana Daudi
Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake.
So Daudi alipomaliza kazi yake alifanyaje?
Alilala
So Daudi alitimiza kile ambacho Mungu alikusudia kupitia yeye, na alipomaliza akafanyaje? Akalala.
akalala akaona uharibifu.
Oh, yeye aliona uharibifu.
Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
Yeah. 36 inasemaje?
36 imesoma. Kwa maana Daudi, bali huyu aliyefufuliwa na Mungu uharibifu.
Okay, oh, 37. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona. So hii ya Daudi kuimba Zaburi, Zaburi ya 16:10 inasemaje? Daudi anaimba Zaburi ya 16:10 inasemaje? Anaimbaje? 16:10. Psalms,
Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu,
Hautakuachia kuzimu nafsi yangu.
wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Umeona ya Zaburi anaimba. So hakuwa anajizungumzia yeye hakuwa anajizungumzia yeye kama Daudi. Anaposema maana hautakuachia kuzimu nafsi yangu wala kumtoa mtakatifu wako. Mtakatifu wa Mungu alikuwa nani? Kristo. Aone uharibifu. So hakuwa anajizungumzia kama yeye Daudi. So iko wazi kuwa alimaliza Daudi, yeye alimaliza kusudi lake kisha akafa. Ili yeye akafa maana alilala, walisema alilala. So kulala kule sio alikufa. Alikufa mwili, eh? Kujua kuwa alikuwa haneni habari zake isipokuwa za Kristo kutopaki kwenye uharibifu ila atafufuliwa. Paulo alionyesha lengo la Kristo kufufuka katika Matendo ya Mitume 13:38 mpaka 39. Inasemaje? Tunaendelea, unajua ni Paulo bado, tunaendelea kuchambua mambo ya Paulo. Paulo alipokuwa anazungumza kwa habari za kunena maneno yanayowafaa watu wa sinagogini, 38 mpaka 39, Matendo ya Mitume 13. Si mwenye amefika asome, kwani tunategemea mmoja kutusomea? Mwenye amefika vipaza sauti kama imesambazwa yeye asome.
Anasema hivi 38. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa
Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa
kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
kwa nani? Yule ambaye ametabiriwa kutokea ambaye Daudi amenena juu yake, ameahidiwa ahadi kuhusu atakayejenga nyumba ya Mungu. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha. So msamaha wa dhambi unafanywaje?
Msamaha wa dhambi unafanywaje? Msamaha wa dhambi hauombwi. Hatuombi Mungu msamaha. Msamaha wa dhambi unahubiriwa, alafu mtu anapokea. So msamaha wa dhambi ni kitu cha kupokea, si kitu cha kuomba. Si kama inaingia. Hatuombi msamaha bali tunapokea. So msamaha ni kitu kinahubiriwa, alafu mpokeaji anafanyaje? Anapokea. So yeye ambaye ameshahubiriwa akapokea, ameshafanyaje? Amesamehewa. So hahitaji tena kuomba. Yaani hahitaji kufanya nini?
Kuomba msamaha.
Kuomba msamaha. Yeye ameshafanyaje? Na hata yule ambaye hajapokea msamaha, maana hajaamini Injili, hatuendi kwake tumuombeshe msamaha, atiomba msamaha kwa Mungu.
Samehe.
No, no, no. Tunamhubiria nini?
Msamaha.
Msamaha wa dhambi. Haleluya.
Amen.
So Paulo anasemaje? Kwa huyo mnahubiriwa msamaha. So msamaha wa dhambi ni Injili, ni kitu ambacho kinahubiriwa. 39. Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. So torati ya Musa kuna mambo ambayo ilikuwa haiwezi kuhesabia haki, lakini kwa kupitia huyu Kristo ambaye anahubiriwa kama msamaha wa dhambi, ukiamini unahesabiwa haki kutokana hata kwa mambo yale ambayo torati haiwezi fanyaje kukuhesabia haki. Haleluya.
Amen.
Torati inasema ukifanya hivi unafaa uwawe, lakini kwa Kristo anasemaje? Hata kama umefanya hivi, umeniamini mimi nakusamehe. Haleluya. Unapata msamaha. So ingia wasi kwamba msamaha wa dhambi unahubiriwa wala hauombwi. So ukisikia watu wanasema tumwombe Mungu atusamehe, tumwombe Baba, tumetenda dhambi, elewa hao watu hawajaelewa Injili, bado wako gizani. Haleluya. Wanahitaji kuona mwangaza kwamba msamaha unahubiriwa, watu wanaupokea msamaha wa Mungu. Haleluya. Msamaha wa Mungu ni Injili, kwamba Kristo alifanyaje? Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka ili tufanyeje? Tupate kuhesabiwa dhambi nini? Tupate kuhesabiwa haki au tupate ondoleo la nini? La dhambi. Haleluya. So wewe umeshahubiriwa Injili, umeamini. So msamaha wa Mungu unaaminiwa, si ni kweli? Kuamini ndio kupokea, ama kupokea ni kufanyaje? Ni kuamini. So kama umeshaamini, wewe umesamehewa milele na nani? Na Mungu. So mwanadamu akija akakushtaki, yeye atakushtaki kama mwanadamu, lakini mbele za Mungu maandiko yaliyoandikwa na mitume yanasema tumesamehewa katika Kristo. Haleluya.
Amen.
So acha kujiona ati una hatia mbele za Mungu. Acha mambo yako wewe. Na ukiona na pastor ukisema hivyo, na huku Bwana tunakosea kosea, tunasengenya, tunatamani, na kama Mungu atakuhesabia haki kwa kupitia matendo yako, basi hakuna hata mmoja ambaye atauona wokovu. Haleluya. So Mungu alijua kwa matendo mwanadamu hawezi akafikia, nitahitaje? Kwa matendo mwanadamu hawezi fikia level ya Mungu ya
Hawezi fikia kiwango cha kuhesabiwa haki.
kiwango cha Mungu kuhesabia haki. Ndio sababu akaambia Mafarisayo hivi, mumeambiwa mtu akimwangalia, mumeambiwa usizini, lakini mimi nasema mtu akimwangalia mwanamke akamtamani amefanyaje?
Umezini naye.
So kiwango cha Mafarisayo kilikuwaje? Action. Si ni kweli? Ukifanya mpaka ufanye, si ni kweli? Usipofanya hujazini. Lakini kwa sababu hao walijitazama, walikuwa wanaona wokovu kwa matendo, wanamtafuta Mungu kuhesabia haki kwa matendo. Yesu akawaambia, sasa kiwango changu ni zaidi. Kama ni kwa matendo, mimi nami nasema hivi, ukiangalia tu ukatamani, tayari umezini.
Acha kufanya.
So wacha chenyu hicho cha kufanya mpaka ufanye mwilini ndio huo umefanya, umezini. Mimi nasema kuangalia tu. So wahubiri tena wakachanganyikiwa, wanakuja kuambia waamini na kuambia ukiangalia tu katamani umezini. Yesu alikuwa ana communicate na Mafarisayo ambao walikuwa haki yao inatokana na matendo yao.
Matendo.
Farisayo mmoja alisemaje? Mimi natoa fungu la kumi na kila vitu zangu zote, mimi si kama yule. Si ni kweli? Maanake alikuwa anajihesabia nini?
Haki.
Haki. Ndani ya Kristo tunaamini Kwa kufa kwake na kufufuka kwake tunakuwa tumehesabiwa haki. Haleluya. Hatuamini kwa sisi kuacha matendo mabaya ndio tuwe tumehesabiwa haki mbele za Mungu. Tunaamini kwamba licha kuwa bado nimeamini Kristo nikiwa na matendo mabaya, nikiendelea kukaa katika habari hizo, nikifundishwa, matendo mema yale yatafanyaje? Yatatondoka. Ndio sababu wewe sienda kwa mlevi bwana. Wanamwambia mlevi, wacha ulevi kuja kwa Yesu. Na kwani hawezi acha kuja kwa Yesu. Na akiacha atarudi, si ni kweli? So wewe mhubirie Yesu akishaamini, alafu Neso kamshauri ukamwambia pombe pia ina madhara, si ni kweli? Kawaida tu ina madhara ya huku tumboni, pesa inaharibu, na kama mzee umezeeka na vitu vingi tu pombe inafanya. Lakini waja kuanza kumwambia bwana, wewe umeokoka, lakini unakunywa pombe, umeshapoteza wokovu wewe, unaenda jehanamu. Wewe wacha hiyo mambo yako, wacha hiyo mambo. Haleluya. Wacha hiyo mchezo wako wewe. Wewe unaweza acha matendo mabaya kwa nguvu zako wewe. Hii nia yako tangia mtoto mdogo, ukiona vituko na sarakasi vimechengwa ndani yako. Sasa mwenyewe unavidhihirishia. Ndio sababu mtoto analelewa, anafika mkubwa, anachakua njia zake mwenyewe. Ama sio hivyo? Kuna watoto wa mahubiri kwa barabara, ukionyesha watoto wahubiri, yaani mtu amefuta pangi, anakaa wazimu kabisa. Lakini amelelewa kwa nyumba ya nini? Ya kichungaji. Alipojielewa mtu wa kuanza kuchakua mema na mabaya, akachakua mabaya badala ya kuchakua mema ambayo amekuwa akifundishwa na wazazi wake. Mungu anakuchaji kwa nini? Judgment inaanzia pale. Wakati sasa unajua cha kufanya wewe. Lakini hao wadogo hao hata hawaelewi, akina Nati Boy hawa hawaelewi. Lakini wakati umeanza kureason, unaweza ukaelewa kinachohubiriwa, chakua lililo jema. Haleluya. Maana usipochagua utapotea. Alafu ndio sababu unakuta mtu anafanya vitu anasema, je, mimi nililelewa kwa nyumba ya kichungaji bwana. Babangu ni pastor, mamangu ni pastor. Nakwambia kwetu, nakwambia wapi, kwetu nyumba yetu ni nyumba ya Mungu, yani nyumba ya Mungu. Alafu vitu zenye anakumba hata yeye kulelewa na mama yako haimaanishi uliokoka. Kama umelelewa na mama mchungaji, pastor kwa mchungaji, ati kwa kuwa kama Matthew, alafu unajifariji kwamba mama alikuwa nini, ati automatically uliokokanga. No, wakati ulifika, huyu ndugu alifika mahali, si ni kweli? Wewe mwenyewe ndio ulichakua, si ni kweli? Ulipofika mahali ukaanza kuelewa nini maana ya Injili, ukachakua Injili. Lakini huwa tusemi, maana Yesu hataki wajukuu. Yesu anataka wana. Yesu hataki wajukuu ati oh, mamangu alikuwa ni mchungaji, sasa automatically tu kwa sababu nyumba yetu ni ya kichungaji, automatically sisi tumeokoka. Wewe
Haiambukizi.
haiambuki. Hiyo haiambukizwi, unaiamini ndivyo. Haleluya. Ndio sababu Daudi alipomzaa nani? Daudi aliamini Injili. Alipomzaa Sulemani, Sulemani kama hangemwamini Mungu, na yeye angefanyaje? Angepotea. Haina maana alikuwa Daudi babake alikuwa mtu wa Mungu alafu na automatically mtoto wake Sulemani naye anakuwa mtu wa Mungu. Hapana. So watoto wa pastor wakui automatically mapasta. Haleluya.
Si hereditary. Mchungaji hawezi achia watoto wake uchungaji kama hereditary.
Hao ndio watachakua.
Si ya.
Wataamua kama wanataka kutumika ama wanataka kutembeanga huku huku wakifuta pangi na kadhalika. Ni huzuni sana by the way. Kuna naona watoto kadhaa wamechasa miraa mpaka huku hivi hata hawajui kukula miraa yenyewe. Mtu anakuambia ni mtoto wa pastor, alafu anakuja na miraa zimejaa humo, anakuombea sasa. Anaangalia anasema kweli, yaani watu wamekamatika. Lakini babake ni mchungaji, nasikia mchungaji mkubwa sana. Haleluya. Nitumie mkubwa ukielewa mkubwa, lakini kwa Mungu hatuna mchungaji mkubwa na mdogo. Haleluya. Kazi ni moja tu. Tumepewa neema tofauti. Neema ndio mtu anatumika katika neema ambayo wakati ya Mungu ulivyompa. So Yesu Kristo kwa kufufuka kwake ni uhakika kuwa msamaha wa dhambi unatakiwa kuhubiriwa. Haleluya. Yesu Kristo kwa kufufuka, Yesu Kristo kwa kufufuka kwake ni uhakika kuwa msamaha wa dhambi unatakiwa kuhubiriwa. Yesu Kristo kwa kufufuka, Yesu Yesu Kristo kwa kufufuka kwake ni uhakika kuwa msamaha wa dhambi unatakiwa kuhubiriwa. Ja ajabu ni kwamba hajasema mnaomba msamaha wa dhambi, bali alisema unahubiriwa. So yanatakiwa yawe, jamani, mumesamehewa dhambi zenu. Haleluya. So ukienda kwa wenye dhambi, wenye hawajaamini Injili unawaambiaje? Ha? Msamaha umefanywaje? Na nieleweni bwana, na si kama tuko hapa. Ukienda kwa mtu ambaye hajaokoka, yani hajaokolewa, hajaamini, unafaa umwambieje?
Msamaha umetolewa.
Msamaha wa dhambi umeshatolewa kwa ajili ya. So Kristo miaka 2000 iliyopita alishafanya nini? Toa msamaha. Alafu mwambie msamaha wenyewe unapatikanaje, sawa? So unajua sasa?
Mm.
Unajua?
Mm.
Sijahubiri kuanzia leo, tumehubiri siku nyingi hapa. Unajua vile msamaha unatolewa? Ndugu Charles.
Mm.
Unajua? Vile msamaha unatolewa. So unaweza kuhubiria, ila unaweza hubiria mtu ambaye hajaokoka kwa njia sahihi akaamini.
Eh. Eh.
Tukupea kipaza sauti tukujaribu.
Naweza hubiri.
Eh?
Eh.
Na unafanyanga hivyo?
Eh.
Kweli?
Eh.
Unaleta wangapi?
Watakuja tu. Hapo ni pole pole.
Kila Jumapili mtu make sure anakuja na mtu mmoja mmoja, mwache mchezo. So msamaha unafanyaje? Unahubiriwa kwamba msamaha unapatikana bure, na yule anayeamini ndiye anayepokea. Msamaha wa Mungu unapatikana bure. Uhitaji kufanya sarakazi zako ndio upokee. Uhitaji kutoa ndio upokee. Uhitaji kulia au kuomba. Unahitaji kuamini alafu unapokea. Na hapo unakuwa umehesabiwa haki. So Paulo hakuishia tu hapo kwenye hiyo Matendo ya Mitume. Hebu tukimalizia tusomee Matendo ya Mitume 13:40 to 41. 13 nataka tumalizie.
Angalieni basi isiwachilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Tazameni 41. Tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana.
Tazameni enyi mnaodharau. Kwanza anaanza na 40. Angalieni basi isiwachilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Isiwachilie. Si ni kweli? Tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana. Hii inaonyesha kwamba unabii haukufanya nini? Haukutabiri tu matokeo ya kuamini ufufuo wa Yesu Kristo uletao msamaha wa dhambi, ila pia hatari kwa wale watakaokataa ujumbe huo wa msamaha wa kufufuka kwake. Yaani manabii walipokuwa wanatabiri, hawakutabiri tu kuhusu msamaha ambao utatokana na Yesu kufufuliwa, bali walikuwa wanaongeza matokeo ama hatari ya wote watakaokataa kuamini kwa msamaha wa Yesu utakaohubiriwa baada ya Kristo kufufuliwa. Haleluya. So anawaambia angalieni mambo yaliyotabiriwa na manabii sije ikawajilia, maana walitabiri pia kuhusu hukumu kwamba watakaokataa kuamini basi hukumu imewakalia. Haleluya. Haya ni maneno ambayo nabii Habakuki aliyasema kwenye Habakuki 1:5. Andika Habakuki 1:5 inasemaje? Angalieni, umeandika Habakuki 1:5. Tusikie mfano mmoja wa nabii. Angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu. Nasoma penye pako right. Hii imeandikwa wapi? Yenye nasoma iko Habakuki. Imesoma kwa 41. Unaona penye Paulo ameitoa, amenukuu nani? Na pia Habakuki. So mitume walikuwa wananukuu manabii wote.
So anasema natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Na hii ndiyo shida ya watu leo. Haleluya. Unakomaa kumwelezea mtu juu ya msamaha bure wa Mungu kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini bado anakomaa kutafuta huo msamaha. Haleluya. Yaani unaambia mtu msamaha unapatikana bure kwa kuhubiri tu Kristo kufa na kufufuka kwake, lakini mtu anakuambia bwana, tunatafuta msamaha wa Mungu, lazima tuache matendo bwana, lazima tuache. Huwezi, alafu unasikia anakuambia msamaha huwezi patikana hivi hivi. Hapana, lazima tu ukaramike, lazima tu ukaramike. Haya, wewe komaa, alafu tuambie umeokoka na unakataa msamaha unaotolewa bure na Mungu. Badala ya kupokea kwa imani na kumshukuru Mungu, tena ukionekana unakomaa kusema Mungu anawapenda na wale alafu wale wanakataa na nini. So na watu hawa nao wanaitwa Wakristo kabisa, ila ukweli ni kwamba sio waamini, kwa sababu hawaamini kwamba wamepewa msamaha wa dhambi. Hebu nikwambie, kama wewe unaamini kwamba msamaha wako unapata saa hii uko kwa ibada, wakati utakanyaka nje umepoteza msamaha, wewe bado hujaamini bado. Unafaa uamini kwa msamaha ambao ni wa milele. Haleluya. So kama unaamini msamaha wa leo baridi, yani leo moto, kesho baridi, ukisengenya tu kidogo unahisi kwamba hujasamehewa tena, unahitaji kuutafuta msamaha. Wewe enda utafute mhubiri ambaye anaelewa kweli, akufundishe Injili, alafu utaelewa kumbe msamaha ni kitu unachopokea milele. Au Mungu asamei samei tu ati amekusamehe, yeye ameshatoa msamaha. Amini huo msamaha wa Kristo kufa na kufufuka kwake. Haleluya. So si wakati unaenda kwa Mungu ndiye anakusamehe. Wakati unaenda kwa Mungu ndio unapokea kile ambacho tayari amefanyaje? Amekwisha kitoa tayari. So anasema kwamba wamepewa msamaha wa dhambi. Ni jambo la kustaajabisha, lakini aliandika katika Luke chapter 24 44 to 47. Luke 24 44 to 47. 24 44 to 47. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima atimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndiko akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa kuwa, yani Kristo atateswa, kufa. Akamwambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Namba 47. Na kwamba mataifa yote, so Kristo atakapofufuka, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake.
Lake.
Mataifa watafanyaje?
Tahubiriwa.
So ni kuhubiri habari ya toba. So toba inafanywaje?
Tahubiriwa.
Inahubiriwa na ondoleo la dhambi. So ondoleo la dhambi ni jambo ambalo linahubiriwa, si jambo ambalo tunamuomba Mungu atupatie. Tunahubiriwa, alafu mpokeaji anafanyaje? Anapokea. So kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa hiyo kuamini ufufuo wa Yesu Kristo ni kuamini ya kuwa kwa kuteswa na kufufuka kwake wewe umepata ondoleo. Acha nianzie niseme vizuri, waandike. Kwa hiyo kuamini ufufuo wa Yesu Kristo, kuamini ufufuo wa Yesu Kristo ni kuamini ya kuwa kwa kuteswa na kufufuka kwake wewe umepata ondoleo au msamaha wa dhambi. Kuamini ufufuo wa Yesu Kristo ni kuamini ya kuwa kwa kuteswa na kufufuka kwake wewe umepata ondoleo ambao ni msamaha wa dhambi. Ndiyo maana hata iweje mtu anayeamini ambaye ni mwamini hawezi kuitwa mwenye dhambi kwa sababu dhambi zake zimeondolewa. Dhambi zake zimefanyaje? Zimeondolewa. Kuna mtu hajamaliza kuandika? Kuamini ufufuo wa Yesu Kristo ni kuamini ya kuwa kwa kuteswa na kufufuka kwake wewe umepata ondoleo ambao ni msamaha wa dhambi. Ndiyo maana hata iweje mtu aliyeamini ambaye ni mwamini hawezi kuitwa mwenye dhambi kwa sababu dhambi zake zimeondolewa. Hii kitambaa nikiweka hapa hivi alafu nikiondoe, basi akiwezi kikajirudisha pale. So kinakuwa kimeondolewa Kabisa. So 47 amesema ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. So hii haina maana hatafanya kosa lolote. Haina maana hautafanya nini? Huyu muamini hatafanya. Haina maana kwamba umesamehewa hautafanya kosa lolote. Maandiko hayatetei watu kufanya maovu. Hiyo ndio unafaa uelewe, si ni kweli? Haina maana hautakosea, lakini maandiko haitetei watu wafanye maovu, si ni kweli? Haifanyi changii watu kufanya maovu. Lakini ikitokea umefanya, Mungu hamhesabii kuwa ana nini? Ana dhambi. Hayo mambo Tauti huyo huyo alitabiri wasi. Tauti alifanyaje? Alitabiri wasi. Andika, mimi nitasoma tu kwa haraka, nitakutimishia pale. Tauti alisema, Tauti huyo alitabiri wasi. Warumi 4:6-8 nitasoma. Roman chapter 4 6 to 8. Kama vile Tauti aoneavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. So Mungu anahesabia watu kuwa wana haki pasipo nini? Anaposema pasipo matendo, manake Mungu haangalii matendo yako ndio kuhesabia haki, no. Anasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Sema ni mimi hapa. Bwana hakuhesabii dhambi. Haya Tauti aliyasemaje? Aliyasema kwenye Saburi. Andika Saburi ya 32:1-2. Imenukuliwa kule. Imenukuliwa. Paulo ameinukuu kutoka kwa Tauti, Saburi 32:1-2. Heri aliyesamehewa dhambi na kuistiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Mtu ambaye ameokoka hana hila ndani yake. Haleluya. So usione mtu ambaye ameokoka hana hila. So ni kiburi cha hali ya juu kujihesabia dhambi wakati Mungu hakuhesabii dhambi. Tuko pamoja? Ni kiburi cha hali kujihesabia dhambi wakati Mungu hafanyi nini? Ikiwa unaamini katika hili, unalo heri. Haleluya. So umebarikiwa, sema amen. Na wale wasioamini dhambi zao zinakaa. Haleluya. Maana kwa jitihada zao hawataweza hata siku moja kumpendeza Mungu. Tena Paulo anasema katika Warumi 10:1-4. Tangu andika Warumi ndio chapter nini ya mwisho ya kusoma. Romans chapter 10:1-4. Ndugu zangu, nitakalo sana moyoni mwangu na tua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. So haki inapatikana kwa imani, kuamini kazi ya msalaba na sio kwa matendo yako. Haleluya. Tuko pamoja, nafikiri tumeishia pale. So haki inapatikana kwa imani na wala si kwa matendo. Unaweza cheza kidogo hii kitu? Hebu tucheze kidogo. Haki inapatikana sima tu alafu utaisha. Haki inapatikana kwa imani wala si kwa matendo. Tumehitimisha.